Kwa muda wa siku 7, mamlaka kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanya operesheni katika mkoa huu na kufanikiwa kukamata jumla ya kilo 276 za dawa za kulevya aina ya bangi, lakini pia heroin. Ukamataji huu umefanyika katika mkoa huu wa Iringa, lakini pia mpaka kati ya wilaya ya Kilolo na Kilosa pamoja na Mpwapwa mkoani Dodoma. Operesheni hizi ni utekelezaji wa mkakati wa kwanza wa Mamlaka ya Udhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ambao unahusiana na udhibiti wa dawa za kulevya hapa nchini. Lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba dawa za kulevya zinatokomezwa kabisa nchini Tanzania, ikiwemo bangi na mirungi. Lakini pia niwahakikishie Watanzania kwa niaba ya Kamishna Jenerali kwamba serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba inavunja mtandao wote wa wafanyabiashara ndani ya nchi hii. Ndugu wananchi, ni vyema kukumbushana kuwa adhabu za makosa ya dawa za kulevya ni kubwa. Ukitiwa hatiani utapata adhabu ya kifungo kati ya miaka 30 au maisha jela. Lakini zaidi, mali zako ulizopata ndani ya kipindi cha miaka 10 zitaifishwa. Basi ni wasihi wananchi, ili kuondokana na matatizo yote hayo, tuwachane kabisa na biashara hii ya dawa za kulevya, badala yake tuungane na serikali kuhakikisha kwamba tunatokomeza dawa hizi za kulevya, na ni rahisi sana kushirikiana na serikali. Ndio maana mamlaka yetu ya kudhibiti kupambana na dawa za kulevya imeweka mazingira rafiki ya kwamba wewe mwananchi unatakiwa kupiga tu simu ya bure 119 kutoa taarifa za wafanyabiashara wanaojihusisha na dawa za kulevya.
Napenda kuishukuru serikali kwa kazi nzuri ambayo kwa kuunda hii mamlaka ya kupambana na kudhibiti madawa ya kulevya ambayo kwetu ni athari kubwa sana kwa wananchi na kwenye eneo letu ilikuwa inalima sana, lakini sisi kwa kushirikiana na OCD na RPC na OCS Mikumi tumejaribu kupambana na hiyo hali, lakini pia tunashukuru sasa mamlaka baada ya kufika kwetu kutoka makao makuu mpaka imefika kwetu na kuweza kutusaidia kwa hali na mali kuweza kushirikiana kupambana na wahalifu wa madawa ya kulevya, na mpaka sasa inaonekana wazi wamekamatwa watu. Hivyo na si kwa wananchi wote na waasa kwamba tuachane na mpango huu wa kilimo cha madawa ya kulevya.
Nasema kuhusu habari ya bange na vilevyo vyote, ni vilevyo ambavyo hatari sana kwa kuvuta au kunywa, vilevyo vitakiwi. Umeona jana, leo hii kama leo hii kutoka kule Malolo kule maskari kuja, baadhi ya watu wamekamatwa wengi sana, na wengine nawafahamu kabisa kwa ajili ya bange wauzaji, na wamekamata mbele yetu hivi, na wametusiria kwamba vipi tusiendelee kuvuta bange wala kuuza wala kulima. Kwa hiyo ni hatari sana ukikamatwa.
Naomba serikali ijitahidi sana kuendelea kuwazuia hao watu wanaolima na wanaovuta pia.
Nitatoa taarifa endapo nikimwona mtu yeyote akiuza bangi au mwenye shamba nikute shambani kuna bangi au nini, nitatoa taarifa eneo lolote la serikali kama kituo cha polisi, na nitatoa ushirikiano mimi kama kijana, nitatoa ushirikiano kumpeleka mtumishi wa serikali yoyote sehemu husika na mtu mlengwa mwenye ile mali ni nani, ili tuweze kukomesha madawa ya kulevya na bangi katika nchi yetu.